Tunasonga mbele ambapo kongamano la walimu wakuu barani Afrika limeingia siku yake ya tatu hii leo, ambapo walimu hao wakuu wamepewa changamoto ya kuwahimiza walimu katika shule wanazozisimamia kutilia maanani kufanya utafiti wa kina kuhusiana na masomo wanayoyafunza ama wanayowafunza wanafunzi ili kuinua viwango vya mafunzo na elimu kwa jumla. John Muigai anatueleza zaidi.
Afisa mwandamizi wa huduma kwa walimu nchini TSC, Daktari Nancy Macharia, kupitia barua yake iliyosomwa kwa niaba yake na mkurugenzi wa huduma za walimu Daktari Reuben Muguku, aliwarai wakuu hawa kuwa ni muhimu kwa walimu kuanza kutumia rasilimali za teknolojia zilizomo ili kupanua ufahamu wao wa somo wanalofunza na hivyo kuinua kiwango cha elimu. Aliongeza kusema wanafunzi wa kizazi hiki wana ufahamu na hivyo inampasa mwalimu kuwa na ufahamu wa kutosha.
A nation is defined by the quality of teachers it has. If we have teachers that are not quality, you can expect what comes out. So we need quality teachers that are qualified, automatically with the right qualifications.
Aidha, Daktari Muguku alinukuu mfumo wa nchi ya Singapore almaarufu Singapore Teaching Practice, ambao ni mfano unaoashiria jinsi mafunzo bora yameafikiwa nchini humo. Pia aliwashauri walimu kutumia teknolojia madarasani ili kukuza na kuinua ubora wa mafunzo yao.
We need to be able to have teachers who can be able to acquire operational understanding of the complex relationships between content, pedagogy, and technology. If we need to make a change, we need to have teachers that are able to understand how content relates to pedagogy and how pedagogy relates to technology. And I'm expecting that all principals who are seated here have a laptop.
Awali, msimamizi wa UNICEF wa masuala ya elimu na maendeleo kwa vijana kutoka nchi ya Malawi, Kimanzi Muthengi, alisema machafuko ambayo yameshuhudiwa kwenye baadhi ya shule hivi majuzi yalichangiwa na kutotumia teknolojia shuleni, ikiwemo kuwapuuza wanafunzi na kuwalazimishia mambo ambapo huchangia pakubwa vurugu hizo. Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni John Muigai.